Takriban Wapalestina 22 waliuawa na wengine 100 kujeruhiwa katika shambulizi la siku ya Jumapili kwenye shule inayosimamiwa na Umoja wa Mataifa katikati mwa Gaza inayotumiwa kama makazi ya watu waliokimbia makazi yao. Jeshi la Israeli limesema lililenga magaidi kadhaa wa Hamas wanaoendesha shughuli zao katika shule ya Ob Oraiban katika kambi ya wakimbizi ya Nuseirat iliyoko mjini. Walioshuhudia waliambia idara ya BBC Arabic hakukuwa na wapiganaji waliojihami na kwamba watoto walikuwepo ni miongoni mwa waliouawa. Lilikuwa ni shambulio la tano katika au karibu na shule katika muda wa siku 4. Wakazi walisema kulikuwa na mashambulizi ya anga na mizinga katikati mwa Gaza siku ya Jumatatu, huku watu watano wakiripotiwa kuuawa wakati nyumba moja katika kambi ya wakimbizi ya Maghazi iliposhambuliwa. Jeshi la Israeli lilisema ndege yake ilishambulia makumi ya maeneo ya ugaidi yaliyolengwa katika eneo lote katika siku iliyopita. Wakati huo, Hamas ilisema mazungumzo ya moja kwa moja juu ya makubaliano ya kusitisha mapigano na kuachiliwa kwa mateka na Israeli yanaendelea wakati kunatokea shambulio la anga katika eneo la kusini mwa Al-Mawasi Jumamosi ambalo Wizara ya Afya ilisema liliua zaidi ya watu 90. Jeshi la Israeli lilisema lililenga eneo ambalo mkuu wa tawi la wapiganaji la Hamas Mohammed Deif alikuwa amejificha pamoja na kamanda wa brigedi ya Khan Younis Rafa Salama. Jeshi limetangaza kwamba Salama aliuawa, lakini walisema ni mapema mno kuhitimisha kama Deif pia alifariki. Upande mwingine, Hamas wamesema Deif yu buheri wa afya. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani alisema Antony Blinken alionyesha wasiwasi mkubwa kuhusu raia waliojeruhiwa hivi majuzi wakati wa mkutano wa maafisa wawili wakuu wa Israeli siku ya Jumatatu. Israeli ilianzisha kampeni ya kijeshi huko Gaza ili kuangamiza Hamas kujibu shambulio ambalo halijawahi kushuhudiwa kusini mwa Israeli tarehe 7 Oktoba, ambapo takriban watu 1200 waliuawa na wengine 251 walichukuliwa mateka. Zaidi ya watu 38,660 wameuawa huko Gaza tangu wakati huo, kulingana na Wizara ya Afya ya eneo hilo ambayo takwimu hazitofautishani kati ya raia na wapiganaji.